Mechi ambayo imefika wakati ambayo tuko kwenye mambo mengi sana, yaani uchovu, vitu vingi sana vinapitikana, na sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tunajua umuhimu wa mechi ya kesho, na wanayanga wanajua, kwa sababu tukipata pointi tatu kesho ni tayari tuko mabingwa. Kwa hiyo hatuwezi kuacha hii chance ipite, ni muda wetu wa kuchukua pointi tatu kesho, lakini tunawaheshimu wapinzani wetu kwa sababu na wao wana wachezaji wazuri na watakuja kucheza kwa nguvu. Yanga ikicheza timu yoyote mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunajua hilo na tutaenda kupambania timu yetu ndio kupata matokeo mazuri kesho.
Fiston anasema wataenda kupambania timu yao ipate matokeo. Maswali kwa Fiston Mayele kuelekea mchezo wa kesho. Karibu.
Ndio tutaingia kwa nguvu sana na kwa kujituma na kwa maelekezo ya benchi la ufundi, kwa sababu hatuwezi hapa nimetokea kusema hatuwezi kuacha hii chance kwa sababu tumebaki na mechi tatu. Ni tukipata pointi tatu kesho tayari mabingwa, na kwa hiyo tutatumia nguvu nyingi sana kesho ndio kupata ushindi.
Swali. Swali.
Nadhani mi kila mechi nacheza najitahidi kufanya vizuri, na so mechi ya kesho, yani mechi yoyote iko mbele yangu najitahidi kufanya vizuri na najitahidi kupatia timu yangu ushindi, na kwa hiyo kesho nikipata na chance ya kucheza nitapambana ndio kupatia timu yangu ushindi kesho.
Swali Fiston Mayele. Karibu.
Mwalimu alitokea kuongea hapa, sisi so mashabiki, sisi ni wachezaji. Furaha ya juzi ishapita, imepita, imebaki kwa mashabiki wetu, na sisi kama wachezaji tusharudi uwanja wa mazoezi, tunajiandaa kuhusu mechi ya kesho. Kwa hiyo furaha ishapita, na kesho tuna jukumu tena ingine ya kutafuta pointi tatu, pointi tatu ambayo itatuweka vizuri na tunaweza kumaliza mechi ambayo imebaki ya ligi pasipo pressure yoyote, na kwa hiyo tunajua lazima tutafute ushindi kesho.
Swali la mwisho.
Inshallah.
Asante sana Fiston Mayele. Shukrani sana.
Shukrani.